Mwisho wa kusemezana, basi matumaini yanapatikana. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo niko hapa kwa dakika 20 kujibu swali ambalo limeulizwa. Je, kuna majini au mashetani wazuri watakaoingia peponi? Sisi Wakristo tunasema hakuna majini mazuri, majini ni mabaya, ndiyo hayo hayo mashetani na mapepo, na hayana sehemu katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Sasa baada ya kusema hayo, niwaalike tu kwenye hoja msomaji.
Naam.
Hebu tuanze na Qur'ani kwanza, 49:10.
Qur'ani
Kama una nia ya kuandika, anza kuandika sasa upate ushahidi utakao kuwasaidia kufahamu mada ya siku ya leo, kwa sababu tumekuwa tukiendelea vizuri sana hapa tangia siku ya Jumamosi iliyopita.
49:10
49:10 nasemaje?
inasema hivi, mwalimu wangu, kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Eti nini?
Waislamu wote ni ndugu.
Kwa hiyo Qur'ani inasema Waislamu wote ni kitu gani?
Ni ndugu.
Sasa kwa kuwa Waislamu wote ni ndugu, wacha tuendelee kuchunguza Qur'ani vizuri. Huko msomaji, 46:29 Qur'ani.
Nipo 46:29
Waislamu wote ni ndugu. Sasa tuchunguze hawa Waislamu wote ambao ni mandugu hawa, inakuwaje kwenye undugu wao sasa?
Inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Ndiyo, na wakumbushe Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wakumbushe Waislamu tulipowaletea kundi la majini. Endelea.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Eti majini walikuja kwa Muhammad kusikiliza nini?
Qur'ani.
Natamani Muislamu akija atuonyeshe mahali majini yalikwenda kusikiliza Biblia. Maandiko yanasema wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kusikiliza nini, msomaji?
Qur'ani, mwalimu wangu.
Kumbe majini yanapenda kitabu gani?
Qur'ani.
Akija tuonyeshe wapi anapenda Biblia. Msomaji, 72:1-3 Qur'ani inasemaje?
Naam. Inasema hivi mwalimu, 72:1-3 Qur'ani inasema, sema imefunuliwa kwangu
Suratul Jini. Ndiyo, sema Muhammad ambiwa aseme imefunuliwa kwake nini?
ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
Kundi moja la majini lilisikia nini?
Qur'ani, Biblia,
Sio nini? Na ngojea Muislamu atakayekuja atuonyeshe wapi majini yanapenda Biblia. Yaani kundi moja la majini lilikuja kusikiliza Qur'ani. Tembea.
likasema,
Likasemaje hili kundi la majini? Kisha uje mtuambie aliwaona wapi huyu Muhammad mpaka wanasema. Endelea.
hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu
Majini yakamwambia Mtume, tumesikia Qur'ani ya ajabu. Endelea.
inaongoza kwenye uongofu,
Wanasema majini, hii Qur'ani sio Biblia, hii Qur'ani inaongoza kwenye uongofu. Endelea.
kwa hivyo tumeiamini
Kwa hiyo majini yameamini kitabu gani?
Qur'ani,
Wameamini Qur'ani. Endelea.
wala tutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Ndiyo. Angalia hapa Waislamu na Wakristo mlio hapa, ni wazi kabisa kwamba majini yanapenda Qur'ani, ni wazi kabisa majini yanapenda kusikiliza Qur'ani. Alafu haya majini yameamini, yalipoamini yakawa yamesilimu. Sasa kama Qur'ani inasema Waislamu wote ni ndugu, maana yake majini yaliyosilimu yakawa Waislamu na wanadamu hawa waliosilimu wakawa Waislamu. Hawa watu wawili watakuwaje?
Mabrazameni, mabrazameni
Ati nini? Kwa hiyo kumbe ndugu zetu Waislamu ni ndugu za nini?
za majini.
Sasa hapo ndo kuna kizaazaa sasa. Lakini hata haijatosha hilo, msomaji, chukua Qur'ani uweke kando.
Naam,
Sisi tumekuja kuwasaidia Waislamu wafahamu.
nimeweka kando.
Weka kando Qur'ani, alafu vuta kitabu kimeandikwa Ulimwengu wa Majini.
Sina mwalimu wangu, uko nacho hapo.
Kimbiza kule haraka haraka hivi vitabu viwe kule, tuwasaidie ndugu zetu Waislamu. Waliviandika wenyewe, kazi yetu ni kusoma na kuwasaidia. Ulimwengu wa Majini, ukurasa wa 30.
Ulimwengu wa majini
Ukurasa wa 30.
inasema hivi,
Mtumishi kaa hapo karibu kabisa ndio msaidiane vizuri.
inasema Ulimwengu wa majini ukurasa 30
Inasemaje haya majini? Haya majini yaliyosilimu yakawa ndugu za Waislamu. Haya yakoje haya majini haya?
inasema miongoni mwa vituko vya majini
Miongoni mwa vituko vya majini ambayo tumepata ni Waislamu.
ni pamoja na kujipa majina matukufu
Kama vile ulivyozungumza kiumbe binadamu.
Kumbe majini yanapenda majina gani?
Matukufu
Majini yanapenda majina
Endelea.
kama vile Sharifu,
matukufu, hiyo haijakosea.
Ati nini?
Ni sawasawa na kusema
Sharifu,
Na hapa tangu juzi tuna Sharifu hapa.
mwanadamu anapenda majina matukufu kama vile Sharifu.
Sasa atakuja atuambie kama yeye ndio hayo majini yenyewe ama inakuwaje, kwa sababu tangu jana akisimama tangu juzi anasema mimi bwana nishakuwa Sharifu, alhamdulillah.
Yaani bado hapo hicho kitabu kinazungumzia sifa, iko sawa, kinazungumzia sifa, haijazungumza sheitani. Unaona hapo itataja majina ya watu, itataja nani vitu, itataja
Sasa kumbe majini yanapenda majina matukufu kama nini?
Sharifu,
chakula.
Endelea.
Kwa hivyo huyu bado ni
shehe,
Ati nini?
majini. Jini bado
shehe,
Haya, watakuja watuambie pia.
imetaja sifa ya kiumbe.
Endelea.
walihi, ruhani na mengine mengi
Walii, ruhani,
Tena ikiwa mfano utasema mambo
mfano wa hayo.
endelea.
mfano mambo nitataka kusoma tena
Vile vile haya majini ambayo ni Waislamu
Vile vile
chape tena kwa elimu yangu zaidi.
ndiyo
majini udai wanatoka miji mitakatifu
mitakatifu kama gani?
Unaona, iko sawa kabisa.
kama vile
Kwa hivyo majini bado.
Eti nini?
Madina,
Ehe,
Kwa sababu gani?
Jidaha, Maka, Hadharamuti na miji mingine mifano ya hiyo.
ehe, twende vitu. Ehe, endelea.
Vile vile majini
Kwa sababu Qur'ani 6:112
Vile vile hawa majini kina Sharifu na kina Shehe hawa hudai nini?
hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo
Kumbe majini wana vyakula maalumu wanavyovitumia.
wanadai.
Tupe kazi baba.
kama vile tende,
Nini? Eti nini?
Soma hiyo.
Oh, kumbe tende ni chakula cha watu gani?
Angalia.
majini.
Haya, sasa ukila tende ujipange.
Viumbe vinavyoitwa majini,
Hata mimi sili tende kuanzia leo.
Endelea.
unaona, malaika na binadamu na
Inasema hivi,
Inasemaje?
majini.
kama vile tende,
Kwa hivyo viumbe kuna malaika,
Kama vile tende,
halua
kuna binadamu
halua,
na hata kahawa.
na majini.
eti nini?
Kwa hivyo ukitaja neno majini ama
Kahawa.
Nasikia hiyo maneno.
jini, bado still imetaja kiumbe.
Sasa nyinyi mnaopenda kahawa muwe macho sana, kwa sababu ni chakula cha majini.
Kwa hivyo hapo sasa, kwa hiyo aya inaendelea kusema wanapenda miji mitakatifu.
Endelea.
Na mara nyingi
Na mara nyingi haya majini haya wanapenda nini?
kahawa hupenda adhana,
Ati nini?
Hiyo haina shida,
adhana,
Oh, kumbe wakisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar wanafurahia, wanapenda.
iko sawa, iko sawa kabisa,
Endelea.
dhikri,
iko sawa kabisa.
Ehe, wanapenda nini?
Qur'ani, Qur'ani.
Nasisitiza, hawapendi Biblia, wanapenda Qur'ani. Endelea.
Ingawa neno
Inasema hivi, swala
Ndiyo swala
shetani
na kukataza maasi.
na kukataza maasi. Twende ukurasa wa 32.
32
Hiyo hiyo ulimwengu wa majini waliandika wenyewe.
inasema, kwa hiyo sio rahisi jini amwingie Muislamu
Inasemaje? Kwa hiyo sikiliza, sio rahisi jini amwingie Muislamu.
na aseme yeye ni papa, aseme yeye ni papa au askofu au mchungaji,
Ati nini? Endelea. Ehe. Kumbe majini hayapendi majina haya ya papa, askofu na wachungaji.
askofu, mchungaji,
Wanapenda sharifu na kina shehe.
shehe, padri,
Endelea.
iko sawa kabisa, iko sawa hapo.
Au aingie Muislamu aseme mimi padre.
Nataka ukiingia ikisomwa hiyo, ikisomwa
Endelea.
kardinali wa
Maliza.
isomwe hivyo hivyo na huko inasherehesha, isomwe hivyo hivyo na huko
kanisa aidha Pentekosti,
Kumbe hawapendi kanisa la Pentekosti, haya majini haya.
inasherehesha, iko sawa kabisa.
kanisa la Wasabato,
Kumbe hawapendi makanisa ya Wasabato, haya majini haya.
Alafu ujue imani ya Wakristo wanaamini majini ni
ya Roman Catholic,
Endelea.
malaika ndio waje wa
Lutheran,
Ehe.
watu, na hapo ndio
Anglican au
Endelea.
tatizo. Ilhali
Moravian,
Maliza.
majini na malaika ni vitu tofauti, viwili
au kutaja miji kama Paris,
Hawataki kusikia miji kama Paris, wanapenda kusikia Madina.
tofauti.
Endelea.
Washington,
Hawapendi Washington, wanapenda kusikia miji kama Maka. Endelea.
London
Tena London hawapendi kusikia. Endelea.
au Roma na kadhalika, au kuomba asomewe kitabu cha Biblia, au kuomba asomewe kitabu cha Biblia.
Endelea. Maliza. Eti nini? Unaona, kumbe majini ni marafiki sana za ndugu zetu, tena ni ndugu, tena wanapenda Qur'ani. Jini hapendi Biblia. Wakija hapa watuonyeshe wapi jini kaitisha kasomewa Biblia.
Amina.
Endelea.
Inaendelea kusema,
Ndio.
Iko sawa,
au aseme asomewe Wakorintho wa kwanza
Au hadi majini hayapendi Wakorintho wa kwanza. Endelea.
au Waefeso
Hawapendi Waefeso majini.
au Mathayo na kadhalika, au kudai misa au Pasaka na mengineyo, au
Endelea. Hawapendi Mathayo haya majini. Endelea. Au kudai misa au Pasaka, majini hayapendi na mengineyo.
tafuta vizuri, maanake leo siku ya mwisho,
kuanza na haleluya,
Ehe. Ati nini?
maanake leo siku ya mwisho.
au kuanza na haleluya
Kumbe majini hayapendi kusikia haleluya,
badala ya asalamu alaykum.
wanapenda kusikia asalamu alaykum majini haya.
Hayo maneno nasoma ameyasoma wengi
Sasa wacha niachie hapo kwa sababu mambo ni mengi, dakika kidogo.
katika hizi aya zake zote ninazosoma ambazo mimi nishazipitia.
Kwa hiyo tumepata kwamba mashetani ndio hao hao majini ambao Qur'ani imebainisha wazi.
Hichi kitabu peke yake hapo ndio anajiona ametafuta pumzi hapo, na Qur'ani sura 46 aya 29 pale sherehe yake iliposema ndugu zenu wa kiimani.
Majini na Waislamu hawa binadamu ni mandugu, ni mabradhameni. Sasa sisi Biblia inatuambiaje sasa? Yuda 1:6, tembea haraka.
Yuda 1:6 Biblia inasema hivi mwalimu wangu,
Sasa Biblia inatuambiaje? Hakuna majina mazuri, majini mazuri, yote ni mabaya na yanaishia motoni. Tutadhihirisha hili hapa.
inasema, Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao waliowahusu, amewawekea katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Inasemaje? Ndiyo. Endelea. Ehe. Ehe. Kumbe malaika walioasi, shetani pamoja na theluthi ya malaika walioasi walitupwa hapa, kisha wakawekwa wanalindwa mpaka siku ile ya kuangamia. Kwa hiyo majini ni mabaya na ni mabaya siku zote, yamewekewa tu akiba moto. Msomaji, Mathayo 25:41, kimbia haraka haraka.
Naam. Inasema hivi 25:41 Mathayo.
Haya mapepo haya, malaika yaliyoasi haya ambayo ndio majini na mapepo, mwisho wake wapi?
Imekaa sawa.
Inasema 25:41,
Iko sawa kabisa.
Ndiyo.
kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni
Ehe. Endelea.
18 18.
kwangu
Ndiyo.
Leo ni siku ya mwisho.
mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
Ehe. Sawa kabisa.
Mambo ya nyakati
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Nani na kina nani? Kwa hiyo Ibilisi na majini na mashetani haya yamewekewa akiba wapi?
Unaona hicho kitabu?
Moto
Namweleza huyo vile
Haiwezekani
Hicho kitabu
kilivyo.
kukawa kuna majini, mapepo, mashetani watakaoingia peponi, kwa sababu wote hawa ni waasi.
Kiko sawa tu, akija koseka ni tafsiri ya neno fulani tu pale. Ukifahamu unaitafsiri vizuri, tena utaisoma kama vile alivyoisoma yeye, kituo baada ya kituo,
Maandiko yanasema wamewekwa akiba. Kwa nini, msomaji?
kwa pepo, kwa moto.
na itatafsirika vizuri.
Kwa hiyo ni jambo la kushangaza sana kwamba katika dunia nzima mitume wote ambao wametoka wamekuja,
Haimaanishi kwamba majini Waislamu. Hivi ndo majini ibada.
Hapo pia bado.
mitume wote, hakuna mtume hata mmoja aliyekwenda kuhubiria majini.
Yaani Utakana majini kusema kujiita mashehe, kujiita maustadhi, masharifu, si kosa.
Ibrahimu hakuhubiria majini, Musa hakuhubiria majini, Yesu hakuhubiria majini.
Kwanza wale wana elimu, alafu wanafahamu kwanza huku kuna haki.
Lakini la kushangaza ni mtume mmoja tu dunia nzima ambaye alifanya kikao na majini, mabesti zake.
Akijiita pasta, anajua pasta kwanza hana dini ya Mungu.
Unaona huyu amenielewa.
Anasema shetani vile si kitabu cha Mungu.
Msomaji,
Naam.
Asante.
kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:20, Biblia
Huwezi kuona shetani akienda kwenye baa kutafuta
Wakorintho wa
inatuambiaje?
wafuasi.
kwanza 10:20
Shetani anaenda katika misikiti
Je, Biblia inaruhusu
inasema hivi.
kutafuta watu. Sasa nishakubali usimame.
Wakristo wawe na ushirika na majini, mapepo, mashetani?
Yaani mimi wasiwasi wangu ni wewe.
Sikiliza msimamo wa Biblia sasa.
Inasema Wakorintho wa kwanza 10:20,
Somo ukanyage vizuri hapo.
Inasemaje?
sivyo,
Sikiliza hoja,
Sivyo,
lakini vitu vile
hoja nikutolea andiko 18 18 Nyakati wa kwanza.
lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wanatoa kwa mashetani, wala sio kwa Mungu.
wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Ehe. Biblia Mungu anasema hapendi sisi waumini tushirikiane na nini?
Usipate shida.
Mashetani,
Baadhi ya maandiko yangu haya,
Kwa hiyo kwetu sisi Wakristo hatuwezi shirikiana na mapepo, hatuwezi shirikiana na
Ndio naona iko sawa.
baadhi ya maandiko yangu, baadhi ya misumari,
majini na mashetani, kwa sababu Mungu anasema hapendi kwetu sisi tuweze kushirikiana na nini?
shetani anazungumza na Bwana na kwenda
mashetani.
Ndio maana anasema hivi katika Walawi 17 aya ya 7 inasemaje?
kumchezea Ayubu. Haya, pepo hii 18 14 wakati wa kwanza, si ndio Amerika?
Walawi 17 inasema
Aya ya 7
Samueli wa kwanza 16:14, roho
hivi mwalimu,
inasemaje?
mbaya kutoka kwa Bwana
17 aya 7 Walawi,
Ndiyo.
wakamsumbua Sauli.
wala hawatatoa tena sadaka zao,
Haya,
Mungu anasema hawatashirikiana na mapepo na majini, lakini pia hata sadaka zenyewe hawatatoa kwa majini na kwa mapepo.
nitaijaza jahannam majini na watu ambao ni 32.
Endelea.
wala watatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao wafuata ili wafanye uasherati nao.
Ndiyo. Ehe.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao.
Kwa hiyo Mungu anakataa ndani ya Biblia mahusiano na ushirika wowote na mashetani, majini na mapepo.
Kumbuka hii makuna majini 16 100 6
Msomaji, yuko mwanaume mmoja ambaye
Naam,
6 Kujua Qur'ani tumeumbwa kwa mwali wa moto.
alishirikiana na majini. Nini kilichompata? Msomaji upo?
nipo
Nyakati wa Pili sura ya 11, 14, 15. Nyakati wa Pili
Nyakati wa pili
15
11, 14, 15. Yuko jamaa mmoja anaitwa Yeroboamu.
inasema hivi mwalimu wangu, Nyakati wa pili 11:14, kwani Walawi wakaacha malisho yao
Ehe. Inasemaje? Walawi wakaacha malisho yao na miliki yao.
na milki yao, wakaja Yuda na Yerusalemu, kwa sababu Yeroboamu na wanawe waliwatupa ili wasimfanyie Bwana ukuhani.
Endelea. Amefanyaje? Ndiyo, waliwatupa ili wasifanyie Bwana ukuhani hawa Walawi.
Naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu,
Endelea. Sasa huyu Yeroboamu akafanya makosa, akajiwekea, sio kwa amri ya Mungu, akajiwekea yeye mwenyewe.
nzuri hiyo.
Endelea.
Kuna hii ambayo imeomba shetani
akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini
Alafu akaweka na makuhani wa wale majini.
na wa zile ndama alizozifanya.
Sasa kwa makosa hayo ya Yeroboamu, Mungu akamfanyaje Yeroboamu kwa kushirikiana na majini?
kujiwekea na wale majini
Nyakati wa Pili 13:20.
Inasema hivi mwalimu,
Mungu akamfanyaje Yeroboamu kwa sababu ya kushirikiana na jini na mashetani haya?
toa
inasema wala Yeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abiya.
Ndiyo, wala Yeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abiya. Kisha akafanyaje?
Kisha Bwana akampiga akafa.
Unasikia, Bwana akampiga Yeroboamu akafa kwa sababu ya kushirikiana na majini ambayo Mungu amesema hataki sisi wa Kristo tuweze kuwa na mahusiano yoyote na nini?
20 na 21 Samueli wa kwanza 1:20.
Na majini.
Na majini akapigwa akakufa.
Naam, nipo
Msomaji, Qur'ani 46:29
Na wasishangae, sikiza hiyo, wasishangae
46 29
29 inasemaje?
Waislamu wa majini kusikiza Qur'ani ya kuamini.
46 29
Hata Biblia ikasema Qur'ani
Twende kwa mchuzi wake.
inasema mchuzi wake
wanaamini mpaka wanatetemeka.
Ndiyo,
mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Hiyo yani hiyo linganisha huku na huku.
ndivyo alivyopelekwa kwa majini,
Inakwenda Luka Yakobo 2:19 wewe.
ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Endelea.
kama Qurani nzima na hadithi za mitume
Ndiyo,
Kuna Waislamu wa majini wamesilimu,
zinavyoonyesha.
harakisha.
wengine anashangaa majini kusikia Qur'ani ya
Lakini namna alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi,
Hatujui alipokutana na majini haya.
kuamini. Sasa anashangaa na Biblia tena huku anaamini mpaka wanatetemeka.
tunayakini tu kuwa akikutana nao
Tunadhania tu kwamba huenda alikuwa akikutana nao. Endelea.
na akiwafunza yaliyo juu yao,
Tena akawafunza Qur'ani. Endelea.
na wakati mwingine
Alafu acha ni confirm ndio hiyo 2:19
Ndiyo.
wakatoa jawabu nzuri kuliko za kibinadamu.
Yakobo.
Kumbe majini yana akili, akatoa jawabu zuri kushinda Waislamu. Endelea.
Ndio hiyo ndugu zenu
Inasema hivi,
Ndiyo.
wa kijini.
jawabu nzuri kuliko za kibinadamu, kama vile waliposomewa Suratul Rama katika zile, ili neno la Kiarabu talisoma, yaani ipi katika neema
Endelea. Sawa kabisa. Ndiyo. Endelea.
Ndio hiyo.
za Mwenyezi Mungu
Ndiyo.
Kwa hiyo waamini ya kuwa
mnazikadhibisha?
Twende litu.
Mungu ni mmoja na kila mashetani wao
Basi kila mtume akifika kipande hiki, basi kila mtume akifika kipande hiki
shangae
Ndiyo.
akipata na nini point ya huku lazima.
walikuwa wakisema la shamina. Hiyo neno la Kiarabu mwalimu wangu imenipita hiyo.
Endelea haraka haraka. Ndiyo.
Haya, endelea kusema hapana yoyote katika neema zako tunaikadhibisha, bali tunashukuru.
Ndiyo. Endelea. Sawa.
Na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote.
Ndiyo. Twende litu.
Mtume akawatahayarisha akawaambia,
Akawaambia hawa binadamu hawa binadamu hawa.
mtume akawaambia, ndugu zenu wa kijini, ndugu zenu wa kijini
Ndiyo. Eti nini? Kwa hiyo kumbe Waislamu na mashetani na majini ni nini?
ni mabrazameni.
Njoo fute hilo.
Ndugu zetu wa kijini.
Yaani ni ndugu zenu wa kijini.
Ukisoma
Msomaji, Waislamu
Na
20:17 Yohana, Yesu anasema nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
ni wajanja, unajua, kwa sababu wanataka kuwafanya kitu hapa. Qurani 2:14.
Nenda
Sikilizeni ujanja wa hawa
Kwa hivyo ndugu
2:14 Qur'an
majini.
anakusudiwa yeyote anayeamini,
Tembea haraka haraka.
2:14.
yeyote anayeamini
Ndiyo.
Haya, wacha nifike upesi.
imani moja na hiyo anakuwa ndugu yako. Sasa
2:14
Sikiliza ujanja wa majini wanavyowachezea shere Waislamu.
3:11 Marko, wakufa wanaamini Yesu ni majini. Na mtu amini
Twende.
inasema hivi,
majini ni nani?
Ndiyo.
na wanapokutana
Na yeye kwa hivyo ndugu, ukisikia neno ndugu iliyofafanua
Hawa majini hawa wanapokutana hawa majini
na walioamini.
20:11.
na
Ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bitahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa ndugu zetu wa binadamu ambaye bado bahati hii ya Uislamu hamkupata amani ya Mungu iwe juu yenu.
Lakini akipata
Mada nzuri ambaye ni ya mafunzo, lakini cha ajabu Wakristo wengi neno jini ama kiumbe jini hawakielewi.
mimi napandaga mimi uzungumza kwako
Ndio naona mwalimu kama huyo aliyetoka hapa amemchukua jini kamweka katika shetani kwa sababu ya elimu ndogo.
ili ueleweke vizuri. Uzungumzaji wako ni mzuri, lakini ili ueleweke, jaribu kuzungumza kwa,
Kwanza ajulikane kuna shetani na kuna jini.
jaribu sauti yako ilete pezi kidogo.
Kwa mfano, mwanadamu akikufuru anaitwa shetani, lakini asili yake sio shetani.
Oh, sauti yangu iko chini sana. Iko studio sana. Kwa hivyo haishtui. Okay. Sauti yako ni kama yangu, kama taarifa yako. Lakini jaribu sana ilete pezi kwanza.
Yesu akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu.
La pili, nenda kituo baada ya kituo, alafu utilie tashdidi, utilie mkazo, bimaana rudia maneno ukitilia mkazo.
Swali, je, Petro alikuwa asili yake ni shetani? La, alikuwa ni binadamu, lakini kwa kuwa aliyatenda yaliyokuwa ya shetani, kaitwa shetani.
Kisha kuwa na maneno ya kejeli ya kumfanya pasta kama kile alichozungumza ama kile alichofanya hajafanya chochote.
Shetani sio kiumbe, shetani ni matendo, Ibilisi ndiyo kiumbe. Mshindwe katika jina langu. Kwa hivyo unaposema neno shetani, maana yake hayo ni matendo ya Ibilisi. Ndio maana mwanadamu kufuru anaitwa wewe ni shetani, lakini asili yake si shetani, amechukua matendo ya Ibilisi.
Najaribu sana kurekebisha kwa sababu sisi ni wachezaji, wewe ni mchezaji, sisi watazamaji.
Kwa hivyo naye jini ni kiumbe.
Yaani
Jini akikufuru anaitwa shetani, lakini asili yake sio shetani.
mimi nikizungumza na kuelewa, lakini nataka mtu mwingine
Walimu wangu,
Naam,
aathirike na maneno yako.
Quran sura 112
Kuathirika, sauti yako shika mic.
112
114
Ufanye vyovyote, piga mic
114
aya yake ni ya 3.
cheza nayo,
inasema
Nasemaje?
jaribu kuinani kuikaza sauti yako,
na shari ya giza. 114
Naam,
kisha nenda kituo, usiende haraka haraka,
aya 3, mwabudiwa wa watu.
ndio. Aha. Twende.
nenda taratibu,
Ya 4,
Ndio.
kisha rudia maneno fulani
najilinda na shari ya
Najilinda.
kuonyesha haya maneno narudia
chokochoko na yule
Ndio.
ndio kuna pointi hapa.
anayetia chokochoko ambaye
Aha.
Kisha katika uzito wako hakikisha
mwepesi wa kurejea pindi mtu
Ndio.
unamtaja
akikazana,
Aha.
mwalimu huyo mwalimu Mgalatia,
atiaye wasiwasi moyoni mwa watu.
Atiaye wasiwasi katika moyo wa watu.
umuonyeshe kwamba wewe ulikuwa Pentekoste na mimi hapa.
Twende.
Akiwa katika majini
Akiwa katika majini au watu.
au watu.
Piga maelezo yake hapo chini.
Maelezo yake Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ni Bwana.
Ndio.
Tuanze mstari wa 3 au maelezo yote.
Haya, mstari wa 3 hapo.
Haya. Inasema au tafsiri yake Mwenyezi mwenyewe kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma naye ni shetani, ambaye kazi yake ni kutia wasiwasi katika nyoyo za watu.
ndio, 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 ndio Asante.
Akawapoteza.
Naam.
Lakini wakati akipambana na wenye imani ya nguvu au mwenye kuzinduka akakumbuka Mola wake shetani hushindwa akarejea nyuma.
ndio ndio, ndio, Ndio.
Katika lugha ya Kiarabu,
Katika lugha ya Kiarabu, kila mtu muovu nani?
kila muovu hufaa kuitwa Shetani.
Unaona, lakini mwanadamu asili yake sio shetani. Maliza.
Akiwa katika majini,
Akiwa katika majini au Tulia.
wanadamu au nyama.
Kwa hivyo shetani akiwa muovu ama jini akiwa muovu anaitwa shetani. Mwanadamu akiwa ni muovu anaitwa shetani. Sasa turudi hapa sasa. Je, swali ambayo iko hapa, wako majini wema na wabaya? Because ndio swali ambayo ingefaa kujibiwa hapa. Ya pili, mwalimu wa Kikristo 20 minutes hajatueleza jini kaumbwa kwa matirio gani? Binadamu wajulikana wameumbwa kwa matope. Je, jini kaumbwa kwa matirio gani? Na nani kamuumba kwa mujibu wa Biblia? Angetoa andiko. Mwalimu wangu Quran 17 15 27.
15 27.
Kwanza jini kaumbwa kwa nini? Ameumbwa kwa matirio ipi?
Wacha tutafute matirio yake.
Hiyo kwa Biblia haipatikani hata kwa uchawi.
Haleluya.
Yaani Mungu wa Biblia aseme jini kaumbwa kwa, hakuna. Alisahau.
Okay.
Siangalie vibaya pasta. Mungu alisahau kutueleza katika Biblia, lakini kwa Qur'ani kitabu cha kilichokamilika cha Mungu wa kweli, hakuna kiumbe kilichosahaulika kuzungumzwa ndani ya kitabu cha Qur'an. Twende mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Naam.
Matirio ya majini sasa. Na majini tuliwaumba
Na majini Mungu asema tuliwaumba kabla
kabla kwa moto wa upepo.
Inaitwa smokeless fire.
Okay.
Na ndio maana wale mapasta ambayo hupenda kupiga kelele, toka pepo, receive fire, receive. Hao anatoa pepo because anajua ameumbwa kwa moto. Kwa hivyo jini maumbile yake ameumbwa kwa moto. Swali, je, wako majini wema? Ndio swali ambayo kujibiwa hapa. 18:18 Nyakati ni wa kwanza.
18
Alafu niambie huyu anafanya nini hapa kama sio mwema? Twende mwalimu wangu.
18 18. Nyakati wa kwanza.
Twende mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Hii ndio elimu bora. Sio bora elimu. Enda wa pili.
Nyakati wa pili 18 18.
Haraka haraka.
Niko hapo mimi. Inasema hivi.
Naam.
18 18 Nyakati wa pili.
Tembea.
Maandiko matakatifu haya.
Inasemaje?
Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Ndio.
Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi,
Huko ni mbinguni, nilimwona Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi.
na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume
Huko ni mbinguni na jeshi la Mungu mkono wako wa kuume mbinguni huko. Twende.
na wa kushoto.
Na wa kushoto.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu
Mungu akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli
mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke?
Asante.
Basi huyu akasema hivi
Huko sio duniani, mbinguni, katika jeshi la Mungu. Huyu akasema hivi na huyu akasema hivi.
na huyu hivi, Akatoka pepo, Pepo, Pepo ya mbinguni, Ya mbinguni, Ya Mungu.
Akatoka nani? Akatoka nani? Katika jeshi ya nani? Jeshi ya nani? Jeshi ya nani? Hakuna nani?
Pepo Kabisa.
Sawa eh? Maliza haya.
Niko na wewe sambamba mimi.
Huyu yani walikuwa mbinguni, wanaishi mbinguni na Mungu. Katika jeshi la Mungu akatokea pepo. Twende.
Akatoka pepo, akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Ndio. Akasimama mbele za Mungu akasema, mimi Sasa huyu pasta ameshangaa Muhammad kuongea na jini au kuongea na pepo. Amshangai Mungu wake kuongea na shetani, kuongea na pepo na anaishi naye. We pasta vipi? Najua Waswahili wasema akili Ni nywele.
Naye amenyoa sasa.
Sasa unaona. Sema mwalimu wangu, maliza haya.
Inasema hivi.
Ndio.
Akatokea pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Akatokea pepo Akasema nini? Mimi nitamdanganya.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Jinsi gani utakaweza kumdanganya?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo.
Akasema nini? Nitaondoka Na kuwa pepo wa Sikiza Kiswahili Na kuwa pepo wa Mahali kuna uongo kuna ukweli.
uongo. uongo. Ukweli.
Kinyume cha uongo ni Kwa hivyo huyu ataondoka ku pretend kwamba yeye ni pepo wa lakini kumbe kuna pepo wa
kweli. uongo, ukweli.
Anatingisha kichwa. Sio mimi, Biblia hiyo. Sio mimi, Biblia hiyo. Sasa huyu pasta kwa maana elimu yake ni ndogo, kwa mujibu wa majini amechukua matendo ya shetani kaeka mapepo hapo. Kwa hivyo chochote akizungumza kuhusu majini anasema shetani, shetani. Sasa akasema hivi, Muhammad alifunza majini. Sasa huyu sijamuelewa. Kisha baada ya kufunza wakasilimu, akatoa andiko, Waislamu ni mandugu. Kwa hivyo wale waliosilimu ni mandugu wa Waislamu. Okay. Sasa nataka tutembee hivyo hivyo nilipotembea.
Kabla wasilimu walikuwa dini gani?
Hawa kabla wasilimu walikuwa wanaamini nini? Quran 72:1.
72:1 Qur'ani.
Alafu sikie vile hii aya alisoma kisha kaiboronga boronga. Tembea.
72:1.
Moja.
Inasema, sema
Sema Mtume Muhammad,
imefunuliwa kwangu,
Isa revelation, nimeletewa ufunuo mimi Muhammad, nimeletewa ufunuo na Mungu.
Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, Hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu.
Ndio. Ikasema nini? Hakika Tumeisikia. Muhammad anapatiwa habari na malaika. Malaika ametumwa na Mungu, anaambiwa kuna wakati ukosoma Qur'ani, majini wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Teremka.
Inasema hivi, inaongoza kwenye uongofu.
Ndio. Inaongoza katika uongofu.
Kwa hivyo tumeiamini, wala tutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Kwa hivyo tumeamini, Kwa hivyo kabla wanasema hatutafanya shirki tena. Maliza.
Inasema kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Ndio. Asante. Wala Kwa hivyo hao walioamini mwanzo walikuwa naamini Mungu yuko na mtoto, lakini walipoamini wakasema Mwenyezi Mungu hana mtoto. Kwa hivyo ukipata jini au shetani akiamini Yesu mtoto wa Mungu, moja kwa moja unajua huyo ni ndugu wa Wakristo. 3:11 Marko.
3
11
Marko. Inasema hivi 3:11 Marko mtakatifu.
Inasemaje? Tembea.
Marko anasema hivi, Na pepo wachafu kila walipomuona
Anasemaje? Na pepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu wakisema,
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe, wewe, wewe ndiwe mwana Wa Mungu.
wewe Yesu, wewe Yesu, wewe wa nani? Kwa hivyo mashetani wanamwita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Wakristo wanaamini Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe wote ni ndugu.
Mabrazameni wote.
Sasa nashangaa Waislamu, imani yako Mkristo, Yesu mwana wa Mungu, shetani anaamini Yesu mwana, na si hapo tu, ile Mathayo.
4.
Mathayo.
Sawa mwalimu wangu.
Twende.
4:10 Mathayo. Anasema hivi Mathayo mtakatifu.
Anasemaje?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako,
Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Ndio. Anza moja.
1.
Ndio.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi, Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Asante.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ndio. Ndio imani yao, ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, ndio imani ya shetani hiyo. Maliza.
Amuru mawe yawe mikate. Mjaribu akamjia, Samahani, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ndio. Imeandikwa, Ndio. Maliza.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe Chini, kwa maana imeandikwa,
Ndio. Kwa kuwa tulia, kwa sababu Ibilisi anamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini. Shetani anasema kwa sababu imeandikwa. My question is, shetani alisoma wapi imeandikwa? Shetani alisoma wapi imeandikwa? Katika Biblia eh? Alisoma ndani ya Torati eh? Swali, kama amesoma ndani ya Torati, how come mseme shetani apendi Biblia na anamwambia Yesu imeandikwa? Shetani alikuwa amesoma wapi? Ati nasema washetani wanapenda kusoma Quran. My question is, wakati shetani anamwambia Yesu imeandikwa, shetani alikuwa amesoma wapi?
Anakusudia Qur'ani. Alikuwa anakusudia Qur'ani au Biblia?
Si alikuwa amesoma ndani ya Biblia? Kwa hiyo ina maana anapenda nini?
Biblia.
Shindwa. Hebu ulimwengu wa majini, kitabu aliyosoma hapo ni moja sawa.
ulimwengu wa majini na vituko vyao.
Na vituko vyao. Andiko aliyesoma akatambaa vizuri.
Ukurasa wa 30 inasema, miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu.
Twende. Asante. Tulia. Hapa shetani au kama vile kwanza nilivyosema, ibilisi, shetani waliolaaniwa wanapenda kuchukua majina mazuri kama vile Sharifu. Akasema hapa kuna Sharifu mmoja na ndio kazi ya majini. Ni kweli, kwa sababu shetani anajua mapasta, mabisho wamepotea. Mwalimu wangu 56 Yeremia 6 Yeremia.
50. Wacha nifike hapo. Inasema hivi mwalimu, inasema
Shetani anajua mchungaji amepotea, bishop amepotea, pasta amepotea. Kwa hivyo nikichukua mtu aliyepotea, hawa ni watu wangu. Kwa hivyo nitafute watu wa Mungu niwalete huku. Kwa maandiko
56. Haya, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
nasemaje? Kwa nini? Kwa hivyo shetani ashajua kazi ya mchungaji ni kupoteza watu.
Kwisha sisi
Kwa hivyo hawezi kuchukua jina la mchungaji ajua hii haina maana yote. Lazima achukue Sharifu ili ampeleke kule kanisani.
na shehe.
Endelea na ukurasa huo tena.
Turudi pale.
Turudi pale pale.
Inasema hivi mwalimu, inasema hivi, miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu, Shehe, Walihi, Ruhani na mengine mengi mfano wa hayo.
Moja baada ya nyingine, ndio. Asante. Asante. Ndio. Ndio.
Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Jidaha, Maka na miji mingine mfano wa hiyo.
Asante. Ndio. Asante.
Vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo.
Udai katika vyakula, udai katika vyakula, udai. This is language. Udai. It's not reality. Udai. Twende.
Inasema hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo kama vile tende, halua na kahawa.
Ndio. Tende, halua. Na hakuna hata wanasayansi madaktari washajua tende inaongeza damu. Mwanamke akijifungua akizaa anaambiwa hakuna damu, hakuna tende, damu inarudi.
Haleluya.
Na Wakristo mnakula.
Hamisi kuanzia leo.
Na waliothibitisha ni madaktari tena Wakristo. Mshindwe. Mkienda Mombasa mnanunua tena, mkija hapa tena haifai wewe pasta. Maliza haya.
Inasema hivi mwalimu, kama tende, halua na kahawa, na mara nyingi hawa hupenda adhana, dhikri.
Ndio. Kama tende, ndio. Ndio. Tulia, wanasema mara nyingi hupenda adhana. Unajua hii ni wito wa kwenda kuswali, kwenda kumwabudu Mungu, lakini hawapendi nyimbo za kanisani. Unajua hizi, unajua ni kwa nini hawapendi hizi vitu za kanisa, kwenda kanisani, kuitwa jina Kristo. Unajua ni kwa nini? 2:11 Ufunuo
Ufunuo 2:11 anasema hivi mwalimu,
2:11. Kwa nini shetani hapendi kuchukua majina ya Kikristo kwenda kanisani, yani hata kuamini Biblia hataki? Kwa nini?
inasema kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:11, yeye aliye na sikio
Inasemaje? Inasemaje? Yeye kama wewe ni Mkristo kwa sikio sikiza.
maneno haya, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana madhara ya mauti ya pili.
Yeye Asante. Asante. Yeye ashindaye. Asante.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo kiti cha enzi.
Fanya nini? Wenye ndio hapo kanisani.